Tanzania imetajwa kuwa kinara wa ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi kwa nchi za kusini mwa Afrika, ambapo inakadiriwa kwa ifikapo mwaka 2020 idadi ya wagonjwa wa saratani ya aina hiyo itafika 100,000. Taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu inaonyesha kuwa wanaokadiriwa kuwa na ugonjwa huo ni 50,000, ambapo idadi hiyo imetajwa kuwa ni kubwa zaidi, huku mikoa ya kanda ya Ziwa ikitajwa kuongoza. Huyu hapa Sheila Mkumba.
Vifaa vya uchunguzi wa saratani ya mlango wa uzazi vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 vimekabidhiwa kwa bohari ya dawa MSD ili kusambazwa katika hospitali za wilaya na kanda. Waziri Ummy amesema uamuzi huo umetokana na ukubwa wa tatizo hilo nchini, ambapo wengi wanagundulika wakiwa katika hatua za mwisho.
Tukichukua takwimu za taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa kipindi cha 2006 hadi 2015 zinaonyesha kwamba aina za saratani zinazoongoza hapa nchini, kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi asilimia 34. Katika kila wagonjwa 100 wanaokwenda Ocean Road, wagonjwa 34 ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini jambo jingine ambalo limetufanya tukachukua hatua, licha ya kwamba saratani ikigunduliwa mapema inatibika, asilimia 80 ya wagonjwa wote wanaofika katika hospitali zetu wanafika ugonjwa ukiwa katika hatua za mwisho, na hivyo kufanya matokeo ya matibabu kutokuwa mazuri.
Katika hatua nyingine, amesema kwa sasa vipimo vyote vitatolewa bure, hivyo ni vyema watu wakajitokeza kupima.
Huduma za kuchunguza saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti zinatakiwa kutolewa bure bila malipo, pamoja na huduma za matibabu ya awali ya saratani.
Jumla ya vituo vya afya 443 vitatoa huduma hiyo kutoka vituo 343 vilivyokuwa vinatoa huduma hiyo tangu mwaka 2008. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.